Mwanantala Update.
Najaribu tu kuonyesha umakini wa chama chetu na seriousness yetu kwenye kusimamia mambo haya ya maadili. Kwa nimeshaeleza, nimetoa rai kwa TAKUKURU na ZAECA. Kamateni hawa watoa rushwa, hawawakilishi kwa namna yoyote misingi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari, ningependa kuwajulisha pia kwamba kwa sababu chama chetu ndio kinang'ara na kinakubalika, sasa wanapoenda Mamba na Makenge watakuwepo. Wako watu wanajipitisha mikoani, wilayani na majimboni sasa hivi kwa kisingizio eti cha kuchangisha fedha kwa ajili ya fomu ya mgombea wa urais. Jamani, sisi tunajua utaratibu wa chama chetu. Mgombea wetu mpaka usawa huu anajulikana, ni desturi ya chama chetu. Tunaomba sana watu matapeli na malaghai wana CCM, moja, muwatolee taarifa kwenye vyombo vya dola na hasa jeshi la polisi na TAKUKURU. Ukiona mtu anachangisha pesa eti anatafuta pesa ya fomu ya kugombea ya mgombea wa CCM, mtoleeni taarifa kwenye vyombo vya dola. Watu hao ni malaghai na matapeli wakubwa. Michango yoyote inayohusika na chama chetu inafanyika kwa mujibu wa katiba, kanuni na hasa kanuni yetu ya fedha. Utaratibu huo wana CCM wanaufahamu fika. Nje ya hapo, hawa matapeli watoleeni taarifa kwenye vyombo vya dola. Mimi hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi natoa rai kwa jeshi la polisi kuwachukulia hatua watu hawa kwa matumizi mabaya ya jina la chama chetu kilichojenga uadilifu mkubwa kwa zaidi ya miaka sasa 43 na nikijumlisha TANU na ASP zaidi ya miaka 50 katika nchi yetu. Lakini wako kundi lingine, ukiacha malaghai hawa wa fomu, wanajiita watafiti wa chama, wanapita kutafiti eti ukubalifu wa wabunge wa CCM. Hawa nao muwatolee taarifa, wakamatwe, malaghai na matapeli. Chama chetu utafiti kinafanya kwa mujibu wa taratibu zake chenyewe. Tunacho kitengo mahususi katika chama hiki cha utafiti na kimebobea na watu wenye weledi, kiwango chao cha kimataifa, na kazi ya utafiti kimsingi kwenye chama chetu ilishaisha. Hawa wanaojipitisha sasa hawana kibali wala ukubalifu wa chama. Nitoe rai kwa viongozi wetu wa chama na watendaji wetu na umma wa wana CCM kuwapuuza watu hawa na wanapoonekana kuwatolea taarifa katika vyombo vya dola. Lakini toe pia taarifa nyingine, kundi la malaghai hawa, wako watu wanajipitisha saa hizi kule, na nimeshaeleza kwa kanuni zote utaratibu, wanajipitisha huko kusema wametumwa na viongozi wakuu wa chama kwenda kugombea. Nataka niwatangazie ya kwamba hakuna mtu yoyote ametumwa na mwenyekiti wa CCM kwenda kugombea pahala popote. Ningependa niweke msisitizo huo. Hakuna mtu yoyote ametumwa na makamu wa mwenyekiti Mzee Mangula kwenda kugombea sehemu yoyote. Napenda ifahamike vizuri, hakuna mtu ametumwa na makamu wa mwenyekiti Zanzibar na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mzee Shein. Hakuna. Tena kule Zanzibar hakuna aliyetumwa na Mzee Shein urais, hakuna aliyetumwa na Mzee Shein ubunge, hakuna aliyetumwa na Mzee Shein uwakilishi. Yeyote anayefanya hivyo, nitawaambieni dawa muda si mrefu. Dawa hii ni mpya, tumeiongeza katika dawa zile za kushughulikia watovu wa nidhamu kwenye chama chetu. Sasa chama kimeamua kuweka utaratibu wa kuboresha namna ambavyo tunasimamia maadili kipindi hiki cha uchaguzi na kuonesha chama chetu ni chama kiongozi. Chama kimeanzisha kituo cha taarifa za uchaguzi. Kituo hiki kazi yake, tutatoa namba mbili. Moja ni kwa ajili ya WhatsApp au WhatsApp, na ya pili ni namba mahususi. Na namba hii wiki moja kutoka leo tayari itakuwa imeanza kutoa matokeo. Wiki moja kutoka leo itaanza kuwa imetoa matokeo. Namba ya kwanza, na nafikiri wakati huu sasa nitumie muda ule mzuri kwa mara ya kwanza kuweka jambo hili.
Hii namba ni kituo cha taarifa za uchaguzi. Mtu anatoa rushwa? Anatoa rushwa? Wewe unachofanya bwana, mrekodi kimya kimya tu. Bwana unajua naomba unisaidie, mimi ni wewe unajua taleta maji barabara. Wewe unaleta maji wapi? Mwongo mkubwa. Chama cha Mapinduzi ndio kinafanya hivyo. Tapeli. Wewe unajua mimi bwana wakati huu. Au unakuja mtendaji wa chama, bwana nakutambulisha, unajua huyu bwana nani anakuwa mgombea, nakuambia bwana mgombea ni fulani. Wewe mrekodi tu. Anataka kutoa pesa. Wewe rekodi kwa chini tu namna hii, sauti yake tuipate safi kabisa. Kisha tuma kwa WhatsApp namba 0745 26 03 64. Hebu
Mwanantala Update.